Nilisema mwanzo kule wanaume ni watoto wadogo lakini wenye miili mikubwa. Kuna wanaume wengine wanakuwa na utoto wao ule ule. Kuna watoto miongoni mwa watoto wetu anampiga mwenzake, anakula pipi zake, sawa, alafu anakimbia kwako, analia, alafu anakuja kushtaki kapigwa. Wako au hawapo? Utoto huu kuna wanaume wengine wanaendelea nao mpaka wanapokuwa watu wazima, mpaka anaoa. Selfish, unajua maana selfish? Ni mtu ambaye hampendi mtu mwingine zaidi ya nafsi yake. Yaani yeye ni anajiangalia yeye tu, watu wengine wote mbele yake ni takataka. Tuko wanaume wa aina hiyo. Wewe vyote utakavyomfanyia kwake yeye ni wajibu wako kumfanyia, na huwajibiki kupata kitu chochote kutoka kwake. Anajali maslahi yake tu, angalia maslahi ya mtu mwingine. Wako wanaume wenye sifa hizo ambaye starehe yake ni kukuona wewe umeudhika, unasononeka, unalia, una stress, una mawazo, huna raha. Yeye akikuona katika hali kama hiyo mpaka ananenepa yani. Nyinyi mnaweza mkacheka, lakini ni maradhi mabaya sana. Yapo kwa wanaume sana kuliko wanawake. Haya ni maradhi ya nafsi ambayo mara nyingi anakuwa anapenda, yani akikuona umefurahi yeye anahuzunika. Anataka siku zote akuone yani uko katika majonzi tu. Kwa hiyo kila akija nyumbani ataanza kutafuta maeneo ya kukosoa, maeneo ya kukusema, maeneo ya kukusimanga. Sasa kwa sababu nyinyi hamwajui wanaume aina hii, mtaanza kulia, utalia, utajifungia, utafanya nini. Ukilia akiona kama unalia, hii ndani ya nafsi yake ni kama vile mtu anakunywa Pepsi ya baridi yani. Umeona? Ni maradhi. Nawaambia kwa sababu gani? Msiwalishe hizo Pepsi za baridi. Usilie, sawa? Wala usionyeshe mbele ya macho yake kwamba maneno yako yamenigusa sehemu yoyote, usionyeshe hicho kitu. Kweli huwezi saa nyingine kubeba maneno mazito, lakini ukishamuelewa mwanamume wa aina hii, kwa nini wewe maisha yako yao ya dhiki wakati unaelewa kabisa kwamba ana enjoy unavyoumia? Ulikosea kuolewa naye, ni kweli. Hustahili kuolewa na mwanamume wa aina hiyo, lakini ndio kishakuwa mume wako. Unachotakiwa kufanya nini? Usimwache akaenjoy. Hana shukrani ya kitu chochote. Unaweza kumfanyia vitu vizuri nilivyozungumza vyote hivi ukavifanya, lakini yeye kwake haoni kabisa. Ukaja ukakosea kitu kidogo tu, vyote vile vyote vinaonekana havina maana yote. Hawana shukrani wala hawatambui wema ambao wewe unaofanya. Wako wanaume wa aina hiyo. Siku zote yeye hakosei. Siku zote anatafuta mchawi katika kosa alofanya yeye. Yaani sikio umemvizia amefanya kosa kabisa kwa ushahidi kabisa, lakini ukienda kuzungumza naye anabadilisha ile kesi narudi kwako wewe. Pindua meza sana, pindua meza. Anakutoa kwenye ile maudhui anakuingiza kwenye maudhui nyingine ulikoseaga miaka miwili iliyopita. Wewe ulifanya hivi, ulifanyaga hivi. Sasa unatoka kwenye maudhui hii unaanza kutetea yale ya miaka miwili iliyopita. Ameshakutoa kwenye ile maudhui yake. Ni wajanja kupita kiasi katika mazungumzo. Hata ukimshika na ushahidi bado utatoka wewe una makosa katika ule ushahidi. Na hata mkienda mbele ya watu kuzungumza, wewe utaonekana ndio mkosaji mkubwa kuliko yeye. Kuna wanaume wa aina hii ambaye haamini mtu kabisa. Yeye daima anahisi kwamba anazungukwa siku zote. Akikuta umekaa na dada zako na mama zako pale, akiondoka walikuja kufanya nini? Mlikuwa mnasema nini? Kitu gani mlikuwa mnapanga hapa? Niambiwe kabisa hapa. Amekuja kunitembelea ndugu zangu. Hana kabisa, haamini kabisa, anahisi kwamba siku zote anazungukwa, anataka uwawe, anataka afanyiwe kitu kibaya, anataka kufanyiwa. Haya ni maradhi yapo kwa baadhi ya wanaume. Kwa hiyo ni kiumbe ambaye kusema kweli hata wataalamu wamekosa dawa za mtu wa aina hiyo. Kwa nini mimi nazungumza na nyinyi kitu hichi? Kwa sababu kesi nyingi zinakuja za aina hiyo. Wewe ukishazipata hizi sifa kwa mume wako zinafanana na vitu kama hivi, ujue uko katika mtihani mzito. Ujue upo katika mtihani mzito. Kuendelea kuishi naye Usipoteze furaha yako, usipoteze. Wengine mpaka wanapoteza maisha yao. Wanawake wengi ambao wanafikiria kujiua, si kumeza vidonge, si kufanya nini, kufanya, wengi wanajiingiza kama mabaya kwa sababu kuna wanaume wa aina hii katika majumba wanaishi nao. Lakini saa nyingine anashindwa, atamwambiaje mtu? Lakini nyinyi muelewe kwamba haya ni maradhi ya nafsi yapo, na wanaume wengi ugonjwa huu unawapata wanaume wengi kwa sababu ya ile miili yao jinsi ilivyo na ule utawala na nini, lakini ilikuwa ni maradhi ya nafsi yameanzia kuanzia alivyokuwa mtoto. Haya ni maradhi mabaya, na ukishaona dalili za maradhi haya kwa kijana yote, usimwozeshe mtoto wako kabisa, ataishi maisha ya moto wa jahannam huko anapokwenda. Kama bahati mbaya umeshaolewa na mtu kama huyu, endelea kuishi naye, lakini mtambue ugonjwa wake uko wapi. Sawa eh? Yaingilie huku, yatokee huku kabisa. Yani usiweke ndani ya moyo wako. Furahi na maisha yako. Wewe unavyofurahi, yeye ndo anavyoumia sasa. Anakuta unakaa unaangalia TV, anakuta sijui unafurahi, anakuta unazungumza na wenzako, anakuta mambo yanaendelea. Sawa, kama vile yani yale anayokufanyia yote yakugusi. Hiyo ndio dawa pekee unaweza kuifanya. Ukaweka katika nafsi yako kwamba yupo kama hayupo vile. Haki zake unampa za msingi, lakini usiruhusu akatawala hisia zako, akazicontrol anavyotaka yeye. Sasa hivi nataka acheke, sasa hivi nataka alie, sasa hivi nataka akajifungie chumbani, sasa hivi nataka atoke chumbani, sasa hivi nataka aende nje, sasa hivi nataka afanye hivi. Anacontrol, anaenjoy. Wewe usimpe hiyo nafasi. Mpaka aseme mwanamke wa aina gani huyu? Hivyo ndio umempatia sasa. Kama vile hupo wala huoni. Hapo utaweza kuishi naye. Kinyume cha hivyo utaishi na stress, utakufa kabla ya muda wako. Maradhi ya sukari, maradhi ya moyo, shinikizo la damu itakuwa ndio ya kwako. Na kila akikuona unapata matatizo, yeye anafurahi zaidi. Na akiulizwa, si mnamuona mama fulani jinsi alivyo, kila saa kisirani tu, kanuna tu, hana furaha, anakutupia wewe. Kumbe yeye ndio kasababisha hali ulionayo wewe. Mpaka watu wanasema mama fulani sasa utaharibu nyumba yako. Kisirani kila siku, kulia kila siku. Unashindwa kuwaelezea unachoishi. Lakini yeye anaelezea nje madhaifu ambayo wewe unayo, ambayo yeye kayasababisha. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwisho wa siku wewe ndio mwenye madhambi, unabeba makosa yake yote wewe. Mwanamume wa aina hii dawa yake ni hiyo. Imeshindikana kabisa, ni kupishana mbali kwa mbali yani. Sisi tunaelewana? Kwa nini uendelee kuishi na mtu wa aina hiyo? Lakini ni wako katika miongoni mwa wanaume.